Moja kwa moja, kama kutakuwa na swali katikati huko tutakuuliza.
Hiyo game kuhusu mchezo.
Tathmini yako kidogo ya mchezo.
Tunashukuru Mungu tumecheza mechi salama, tumemaliza salama. Matokeo yamekuwa sio rafiki, tumeweza kufungwa 3-2. Mchezo umeisha hivyo.
Mnafungwa na Mbao ambayo inaonekana kibonde, labda mlitumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa watani wa jadi.
Hapana, unajua kila game ina, yani mechi ya Yanga tulicheza na hii tulijiandaa kinamna yake. Kwa hiyo kila game ina maandalizi yake. Kwa hiyo kama sasa hivi tumeshacheza mechi ambayo tumeshamaliza, tuna focus mechi ambayo inayofuata. Kwa hiyo maandalizi ya mechi inayofuata yataendelea kesho Mungu akipenda.
Unadhani wapi mlifeli sana leo?
Kwa mimi kifundi, kwa sababu mimi mchezaji nilikuwa nacheza, sikuelewa wapi tulikuwa tumekosea, lakini kwamba tumejaribu kutafuta nafasi, tumeweza kupata hizo mbili tulizopata, zingine tumeweza kukosa. Basi game imeisha, tumeweza kufungwa, tunaangalia mbele.
Wewe kama defense unajisikiaje labda kwa mara ya kwanza timu ndogo kama ya Mbao kuweza kuweka rekodi ya kuwafunga goli 3 katika mchezo wa leo?
Kwenye mpira hakuna timu ndogo. Kikubwa kwamba kama mimi kama mchezaji na mimi kama beki, kwa kweli leo inaniuma kwa sababu tumecheza, nimeweza kuruhusu goli 3. Kwa hiyo leo inaniuma, kwa nini nimeweza kuruhusu goli 3 na timu yangu nimeweza kuikosea ushindi. Au kwa hiyo kama mimi kama beki nasikitika, leo inaniuma, kwa nini nimeweza kufungwa.
Cha mwisho cha kuambia wana Simba.
Mimi naomba tu wana Simba kwamba wasiweze kufa moyo, waendelee kutupa support. Mechi inayofuata ya Jumapili, Mungu akipenda tutaweza kucheza vizuri na tunajiandaa vizuri tuweze kupata pointi 3.
Mna mechi mbili ugenini, mechi moja nyumbani. Erasto, namna gani mtakavyo sasa kupata pointi zote 9?
Kila mechi ina maandalizi yake. Kwa hiyo hii mechi imeshapita, tunajiandaa mechi ya Jumapili, tunaweza tujiandaa vizuri ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tukishajiandaa mechi ya Jumapili tunacheza, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tukishamaliza tunaangalia mechi inayofuata.
Shukrani.